Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho kinakuletea mada mbalimbali. Na mada yetu kwa siku ya leo ni jitihada za taasisi ya Mwanamke Imara katika kumsaidia mwanamke. Mimi ni Khansa Muhammad, lakini siko peke yangu, niko na Hadija Tindi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke Imara. Uhali gani Hadija?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu niko salama.
Karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante, nimefurahi.
Nikianza moja kwa moja na wewe, taasisi ya Mwanamke Imara ni taasisi inayoshughulikia na mambo gani hasa?
Mambo ambayo tunashughulika nayo ni masuala ya wanawake. Nikisema wanawake, na tunaanzia yule mtoto kabisa. Mtoto anakwenda kwenye usichana, anakwenda kuwa mama, anakwenda, hiyo ndo mwanamke. Yani anapozaliwa tunajua kabisa huyu jinsi yake ni ya kike, basi yule ndo tunashughulika naye. Na mambo ambayo tunashughulika nayo sasa mpaka tunamuita mwanamke imara ama awe mwanamke imara, ni lazima tutamtengeneza kuanzia chini mpaka atakapofikia umri wa kuwa mama au yule mwanamke ambaye sasa tunamuita mwanamke imara. Kuna mambo ambayo tunashughulika nayo kwenye upande wa afya na uchumi. Sasa afya tunaanza kuanzia akiwa mtoto kwa kutoa elimu na misaada mbalimbali, inategemea na lile tatizo ambalo analo. Na wanawake ama hata watoto wa kike ambao tumewalenga ni wale wenye hali duni, kwamba tunajua kabisa huyu anaishi katika mazingira magumu, kwa sababu taasisi na ni vitu, ni watu ama vitu ambavyo tunavifanya ni kutoa msaada katika jamii kwa aina yoyote ile, kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo tunaangalia kabisa ni mtu ambaye ana hali duni, tunaweza tukawasaidia kwa upande wa afya. Kwa upande wa elimu tunatoa kwa wote, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Na elimu ambayo tunailenga sana sana ni afya, kwa sababu tunaamini kwamba ili mwanamke awe imara lazima awe na afya bora. Kwa hiyo tunatoa elimu, ikibidi kama ni vipimo mtu anaumwa, ikibidi ni matibabu, yote tunavifanya.
Mbali na elimu na afya, changamoto gani nyingine ambazo mwanamke anakutana nazo katika jamii?
Changamoto ni nyingi. Kuna unyanyasaji, kuna vipigo, kuna kuonewa, kuna rushwa. Vyote hivyo mwanamke anakutana navyo. Rushwa, sasa nikisema rushwa tunasema ni rushwa ya ngono. Lakini huyu mwanamke mpaka anafikia hivyo ni kwamba kwa sisi Mwanamke Imara tunaamini kwamba huyu mwanamke si imara, kwa sababu mwanamke imara na mwanamke ambaye ametengenezwa tangu anakuwa atajitambua, atajielewa. Kwa kuna vitu ambavyo anaweza akavikwepa atakapokuwa imara, kwamba hata kama ni haya manyanyaso, hata kama ni hizi rushwa labda za ngono, kama anajielewa, kwa sababu tayari ni imara, ameshatengenezwa kuanzia mdogo, hivi anaweza akaviepuka. Kwa hiyo changamoto ambazo zinawakumba wanawake, sisi tunajaribu, kwa sababu unakuta tayari ni mtu mzima. Kwa hiyo tunajaribu kwanza kumwelimisha ajitambue, ajielewe, alafu namna ya kuweza kupambana nazo, kwa sababu unamkuta tayari mtu ana tatizo limeshafika yani mwisho kabisa, kwa sababu unakutana na mtu ananyanyaswa kijinsia, ana matatizo kiasi kwamba amekata tamaa. Sasa yule unaanza kwanza kwa kuanza kumuelimisha, kumuelewesha mpaka akae sawa, alafu sasa yeye ndo aweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunamjenga ili awe imara, lakini kuna stage ambazo tunaanza nazo, lakini kikubwa kabisa ni elimu, kumuelewesha, kumuelimisha ili ajitambue, aweze kuwa imara. Unapokuwa imara hakuna kitu kinakusumbua.
Na yule mwanamke ambaye anachelewa kuomba msaada, amekutana na changamoto nyingi, lakini anachelewa kuomba msaada au kusema kwamba yeye amekutana labda na unyanyasaji au changamoto nyingine, kama taasisi mnafanya nini kwa hawa wanawake?
Tukipata habari tuna deal naye. Deal, tunasema tufanya nini? Tunalifanyia kazi. Yes, tunapopata habari tunalifanyia kazi, kwa sababu mwanamke ambaye hayupo imara pia huwa hawi tayari kusema, hawi tayari kuzungumza kwamba mimi nina changamoto hii, mimi ninakipitia hiki. Kwa hiyo labda tunaweza kupata habari kupitia mtu mwingine. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza naye.
Na kwa nini mwanamke anakutana Labda na changamoto nyingine ya kusema kwamba yeye anapitia changamoto fulani. Kwa nini anakuwa labda anaogopa au anaona ni ngumu kusema yeye anapitia changamoto fulani?
Ndio unaosema kwamba uimara, hajawa imara tangu anakuwa. Kwa sababu wakati unakuwa ukishajua mimi ni mwanamke, lakini nina haki hii na hii na hii, nina wajibu huu na huu na huu. Hata unapokuwa umebahatika umekuwa mama, umebahatika umekuwa mke, unafahamu kwamba wajibu wangu ni huu na huu na haki yangu ni hii na hii. Kwa hiyo hiyo inakuwaga si kosa lao, kwa sababu wengi nategemea na mazingira aliyokuwa, mazingira aliyozaliwa hivyo. Kwa hiyo kama amechelewa, uzuri akija akikutana na taasisi ya Mwanamke Imara anakuwa hajachelewa. Tunaweza tukamsaidia na huwa tunawasaidia.
Okay, vizuri. Umeeleza changamoto ambazo mwanamke anakutana nazo kwa ujumla katika jamii. Tukigusa upande wa kiuchumi, changamoto gani hasa kiuchumi mwanamke anakutana nazo katika jamii, na kama taasisi inafanya nini kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanamke?
Wanawake wanakutana na changamoto nyingi kiuchumi. Ni ile ile tunasema kwamba kwanza tuna mfumo dume sisi wa Afrika, kwamba mwanamke ni mama wa kukaa tu nyumbani, asiweze kujitafutia chochote, anamtegemea aidha mume na labda watu wengine. Lakini sasa sisi mwanamke imara, tukishakutengeneza ukiwa mwanamke imara, ukishajitambua lazima utaanza kunyanyuka. Yaani wewe mwenyewe tayari unaweza kusema kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni mama, lakini ninayemtegemea ni mume. Huyu ni mwanadamu. Je, siku haipo nitaishije? Kwa hiyo tayari utaweza kusema naweza nikapika vitumbua, naweza nikauza mchicha, naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo turudi pale pale kwamba lazima tukuelimishe. Tukishakuelimisha tunaangalia unaweza ukafanya nini ili uweze kujikwamua. Kama unaweza kufanya biashara, kama unaweza kufanya nini, basi tunakuwezesha. Aidha ni mtaji ama labda ni sehemu ya kuweza kufanya ile biashara, ndio tunafanya hivyo.
Na hizo jitihada ambazo taasisi inazifanya kwa ajili ya kusaidia wanawake, wewe unaona tija yake ni ipi labda, au matunda ya jitihada za taasisi yenu ni imefika hatua gani?
Imefika pakubwa sana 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 sana. Tuna watu ambao tumeshawasaidia sana na wametoka katika hayo ambayo walikuwa wanayapitia. Kwa hiyo imezaa matunda. Yaani tangu tumeanza, kwa sababu huu ni mwaka wa 3, imezaa matunda. Yes, kwamba tumeweza kuwafanya wanawake wameweza kuwa imara kwa kujitambua, kwa kuweza kupiga hatua pia, kwa sababu kuna mwingine labda tulimsaidia alikuwa hana biashara, ameweza kufanya biashara, ameweza kujikwamua na maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumepiga hatua. Kama ni asilimia ni 70.
Safi sana. Ni hatua kubwa sana.
Ndiyo.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na kukumbusha kipindi hewani ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha JAHARA, na mada yetu kwa siku ya leo ni jitihada za taasisi ya Mwanamke Imara katika kumsaidia mwanamke, na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Hadija Tindi ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke Imara. Nikirudi kwako tena Hadija,
Ndio.
mwamko wa mwanamke kiuchumi ukoje kwa sasa?
Kwa sasa wanawake wengi wamenyanyuka kabisa. Yaani kama ni ile 50-50 ambayo tulikuwa tunaisema, wanawake sasa hivi na wenyewe wamenyanyuka.
Vizuri sana. Na labda malengo na mikakati ya taasisi yenu ni ipi?
Malengo yetu kwa mwaka unaofuata, kwa sababu tunakwenda kuvunja mwaka, kumaliza waga, tuna vipindi kwamba tuna miezi 12 ya kufanya kazi, alafu ule mwezi wa mwisho wa mwaka tunafanya tathmini kwa yale ambayo tumeyafanya ama yale tuliyoyapanga, kama yamefikia malengo, kama kuna ambalo halijamalizika basi tunaweza kulimalizia. Lakini kwa mwaka 2023 yale yote ambayo tuliyapanga, Mwenyezi Mungu ametusaidia na tumeweza kuyatimiza. Kwa malengo ya mwakani, kwanza tunaanzisha jukwaa la Mwanamke Imara. Jukwaa, nikisema jukwaa namaanisha kwamba tuna limit ya wanachama. Tangu tumeanza tulikuwa tuna limit ya wanachama, lakini kwa sababu tayari tumeshakuwa na wigo mpana kwamba kila mtu anaifahamu Mwanamke Imara na kila mtu anahitaji kuwa mwanamke imara. Kwa tumeongeza ni wigo. Tumeongeza, yes. Kwa hiyo kwa mwakani Tunaanza na jukwaa ambalo litakusanya wanawake kutoka sehemu yoyote, sababu sisi tuko Dar es Salaam tu, lakini pia ni kanda ya Ubungo. Lakini sasa hivi tutakwenda kwenye karibu kanda zote. Kwa tunaanza na hilo. Malengo mengine ni kumfikia pia mwanamke ambaye yupo kijijini. Yani hilo ndio kubwa, kwa sababu mara nyingi haya mambo tunayafanya huku mjini karibu, mtu anajua ofisi ya Mwanamke Imara iko sehemu fulani, anaweza kufika, lakini walengwa haswa na wahitaji haswa wapo vijijini. Kwa hiyo Mwanamke Imara ina mpango wa kuanza kufika vijijini. Na hii itakwenda kwenye sana sana kwenye sekta ya afya, kwenye masuala ya afya. Wanawake wengi ambao wako vijijini wanapata shida, wana maradhi ambayo ni ya muda mrefu ambayo yanaweza kutibika, lakini kwa sababu tu yuko mbali na hospitali, yuko mbali na mji, anashindwa kusaidika. Na tukumbuke kwamba mwanamke akiwa imara ndio mlinzi wa familia. Kwa hiyo kuna kesi ambazo tunaweza tukazipata, labda watoto wa mitaani, watoto yatima, watoto wanaishi katika mazingira magumu, ni kwa sababu yule mama aliyemleta duniani yeye mwenyewe ana changamoto. Kwa hiyo tumelenga kwanza kuanza huko vijijini, mbali, na kwa mama ambaye tunajua kabisa ana familia, alafu yeye ni tegemezi katika ile familia, ili angalau tupunguze sasa, kwa sababu kuna watoto yatima, kuna watoto sijui mazingira magumu, lakini kwa sababu ni huyu mama. Kwa hiyo tukimuimarisha huyu mama akiwa mwanamke imara, tunajua kwamba hata matatizo katika familia yatapungua ama yatakwisha kabisa. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya mwaka unaofuata.
Safi sana. Na ulisema matatizo ambayo wanawake wanakutana nazo hasa katika vijijini ni ya kiafya. Labda matatizo gani hasa za kiafya wanawake wanakutana nazo?
Kuna maradhi ambayo ni kwa mfano saratani.
Huu ni mwezi wa saratani.
Yes, mwezi wa 10. Kuna fistula. Fistula, nikisema fistula nadhani unaelewa. Hayo ndio maradhi makubwa sana ambayo wanayapata kina mama, kuachana yale maradhi mengine ya kurithi. Lakini haya ni maradhi ambayo yanawasumbua sana wanawake wengi ambao wako kijijini, wako mbali na hospitali, wako mbali na mijini. Kwa hiyo haya ndio maradhi ambayo tumeyalenga sana.
Na mnawasaidia kuwapata hawa wanawake watapata elimu au mnawasaidia kufika hospitali na kupata huduma za kiafya?
Kwa sababu tayari anakuwa ni mgonjwa, kwa hiyo tunamsaidia kupata matibabu.
Safi sana. Labda una wito gani?
Wito kwa wanawake, kwanza tujitambue. Nikisema tujitambue, kuna mwingine labda mpaka aelimishwe, lakini unapozaliwa na ukajitambua wewe ni mwanamke, jaribu kujitambua. Yaani jaribu wewe mwenyewe kujitambua haki zako, wajibu wako, stahiki zako. Hata hizi changamoto zitapungua, kwamba mimi ni mwanamke lakini nina haki hii na hii na hii. Kwa hiyo hicho tu wito wangu kwa wanawake ni kwamba tujitambue. Tukiweza kujitambua tutanyanyuka.
Asante sana. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumefika mwisho wa kipengele cha JAHARA, na mada hewani ilikuwa jitihada za taasisi ya Mwanamke Imara katika kumsaidia mwanamke, na tulijadili hiyo mada na Hadija Tinde ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Mwanamke Imara, na mimi ni Khansa Muhammad. Hadi wakati mwingine, kwa heri.